Yeah, the King is born.
Sound Special.
Christ is the name, Prince of Peace.
Yale yalotabiriwa yametimia, amezaliwa Masihi, uweza wa kifalme ubegani mwake. Tumepewa mkombozi wa wanadamu na dhambi zao, amekuja kwetu kutuletea wokovu leo.
Tufurahi, tushangilie, amezaliwa Bwana. Merry, Merry, Merry Christmas. Tufurahi, tushangilie, amezaliwa Bwana. Merry, Merry, Merry Christmas.
Jingle bells, jingle bells, jingle round the world. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas, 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 Merry Christmas, Christmas, and a Happy New Year.
Namuita Yesu wangu, Simba wa Yuda, ameletwa kuja kwetu kufuta kabisa dhambi za ulimwengu na magonjwa yote kutuwe.
Naam, hujambo na karibu tena katika Mlimani Leo Asubuhi, ambako nilikwambia leo ni Christmas na tunaenda Christmas mpaka pale itakapohitimisha Mlimani Leo Asubuhi. Na hiki ni kipengele cha Jahara na ninayokaribisha mimi naitwa John Maganga na niko na wageni wangu hapa studio. Wageni utawaona na utawatambua, na bila shaka umetoka kuona kwamba wakitupigia hapa moja ya kapela imesimama. Watu wanasemaga hivyo kwamba kapela imesimama, kwamba wanaimba bila kutumia vifaa vyovyote vya muziki.
Mhm.
Na kimsingi leo tunajadili maendeleo ya muziki na tutajikita zaidi katika sikukuu hii ya Krismasi ambayo tunasema kwamba mtoto Yesu amezaliwa, yani Noeli, kwamba yeye ambaye yupo kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu, aidha mimi au hata wale wengine ambao wanaamini katika njia hiyo. Na leo nimekwambia kabisa niko na wageni wangu, wao ni Sound Special Gospel Singers, wanatokea maeneo hapa hapa jijini Dar es Salaam bila shaka, na nitaanza na Silvanus Mumba, yeye ni kiongozi wa kikundi hichi na Mahu Charles. Baadaye pia nitaungana naye Neema Mwakasape pamoja na Beatrice Kasape, wao ni pia ni mmoja kati ya waimbaji wa kutoka katika kikundi hiki. Bwana Mumba, habari ya kwako na heri ya Christmas.
Na kwako pia.
Oh, heri ya Christmas Bwana Mumba.
Merry Christmas pia.
Kwanza Christmas imeanzaje? Tuanze kwako hapo. Christmas imeanzaje asubuhi asubuhi?
Christmas iko poa sana. Nimeamka nina furaha. Nimeamka nina vibe la kufanya kazi kwelikweli za kumsifu Mungu siku hii yake ya kuzaliwa. Ya, kwa hiyo nimeamka nikiwa nawaza leo nitakuwa Mlimani TV. Ya, kwa hiyo imekuwa nzuri sana.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba kikundi hiki cha Sound Special Gospel Singers wao wameandaa nyimbo maalum kwa ajili ya Christmas ambayo muda mfupi baadaye tutairusha hapa kupitia Mlimani Leo Asubuhi, na wao wamefanya Christmas iwe maalum zaidi kwa watu ambao wanafuatilia nyimbo zao. Na nikwambie tu kwamba hatuna tamaduni ya kutoa nyimbo za Christmas Tanzania kidogo bado huko chini. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna mtu ametoa wimbo wa Christmas basi amefanya jitihada kubwa sana. Nianze kwako Mumba, wewe kama kiongozi wa Gospel Singers, kabla tujaingia kwenye masuala ya Christmas, hem tuijue kidogo Sound Special Gospel Singers imeanzia wapi safari yake?
Mm. Yeah. Okay, Sound Special Gospel Singers kwa uhalisia wake imeanzia muda mrefu kidogo, mwaka 2013 ambako tulikuwa na studio yetu. Yeah, tulianzisha studio ya Sound Special na baadaye wote ambao tupo kwenye Sound Special Gospel Singers tulikuwa moja ya solo artist ambao tupo chini ya Sound Special Studio. Na mwaka 2017 tukaamua sasa kama Sound Special Gospel Singers kuanza kuimba nyimbo kwa pamoja. Kwa hiyo kikundi hiki rasmi kilianza kurekodi nyimbo zake mwaka 2017 ambapo tulitoa Merry Christmas version 1. Tulitoa ile na tunamshukuru Mungu walitupokea vizuri mwaka 2017. Lakini mwaka huu ambao tunazungumza, maanake mwaka 2018 pale tulikuwa tunahangaika na hiyo hiyo Merry Christmas na mialiko, kwa sababu baada ya pale watu walikuwa wanatufahamu.
2019 hivi.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tu praise and worship na vitu vingine, lakini mwaka huu tena tukasema tuachie nyimbo nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tukaachia nyimbo inaitwa Simama. Yes, hii Simama Kama Sound Special Gospel Singers tuliamua kutoa inspiration song kwa ajili ya watu ambao wamekata tamaa, kuwaambia wasimame kwa sababu Mungu ana mipango mikubwa na watu ambao yeye mwenyewe amewaweka duniani. Tukaamua tena kufanya version 2 ya Merry Christmas ambayo ndio hii tumekuja nayo hapa.
Tumekuja nayo hapa.
Yes.
Sasa tuzungumzie kwamba kikundi chenu kilianza hivi kama tukiona hapo awali kwamba tumeona mnavyokuwa mnaimba kapela hapa. Mlianza hivi au wewe uliwakusanya mmoja mmoja mmoja?
No, yani kila mwimbaji ambao unamuona kwenye Sound Special Gospel Singers ni solo artist.
Ndio. Ni solo.
Yes, wanaimba wenyewe kama waimbaji binafsi, na tokea miaka hiyo ambayo Sound Special Studio inaanza walikuwa wanaimba wenyewe. Yani tuseme tulikuwa tunaimba wenyewe. Kwa mfano mimi nina albamu ambayo inaitwa Nitasubiri.
Ndio.
Ukiangalia Maho hapa na yeye anamalizia albamu yake. Wale kuna mabinti wanne wapo hapa kwenye Sound Special Gospel Singers, wao wanatambulika kama Bedola Sisters, wana albamu.
Yeah, wow.
Yes. Tunaye mtu anaitwa Maho Charles, ana albamu yake, Maho Charles Sting Wela Wela. Huyu ni raia wa Kenya lakini anafanya kazi na Sound Special kwa ukaribu sana.
Ndio.
Lakini pia Ima Ruben ameshindwa kuja kwa sababu ya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu.
Ndio.
Yes, na yeye ana album. Kwa hiyo wote ni solo artist, lakini tukikusanyika ni Sound Special Gospel Singers.
Na wote wana sound special. Kwanza Moa, ulishia kumfahamu mtu mmoja anaitwa Tribet kama sijakosea jina lake, ni mchungaji, ni mwimbaji pia ni mchungaji yuko South Africa. Ushia kumuona au ushia kumfuatilia hata?
No, sijafuatilia bado.
Unajua mnafanana kiasi fulani. Yeah, ile alivyo jinsi alivyo muonekano wake na kuna ile ule morali wa kuimba. Akianza kuimba ule morali nataka niseme kama anataka kufanana. Lakini sawa, tuachane na huyo.
Nataka kufanana naye.
Najua kutoka hapo utamfuatilia.
Yeah, okay, sawa.
Umeonaje safari yako ya muziki kutoka ulipoanza hapo muziki wa Injili mpaka hapo ulikofika leo, umeachia Merry Christmas version nyingine kabisa?
So far namshukuru sana Mungu kwa sababu ametutokelezea kwa namna tofauti sana. Pale tulipoanza na hapo ambapo tupo sasa hivi ni tofauti sana. Kwa hiyo kuna hatua ambayo tumeipiga kwa pamoja na kwa mmoja mmoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunamshukuru Mungu sana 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 sana. Na zaidi zaidi tu nizidi kuambia tu watu ambao wanatufuatilia waendelee kutusupport kwa sababu bila support yenu hakuna sehemu yoyote ambayo tunakwenda.
Hakuna sehemu ambayo tunaweza tukafika.
Yeah, kabisa kabisa.
Ndio. Wewe unaonaje sasa maendeleo ya muziki wa Injili kwa ujumla tukizingatia miaka 2010, 2015 na sasa tuko 2019, hapa unaonaje maendeleo yake kwa wewe binafsi?
Mziki umeanza kukua sasa hivi na unaenda kimataifa zaidi. Na kulikuwa kuna aina ya mziki fulani tu ambao ulikuwepo zamani, dada zetu kina Rose Muhando kina nani walikuwa wanafanya na ulikuwa unakwenda vizuri zaidi, lakini sasa hivi kuna uwanda mkubwa zaidi. Mziki umepanuka, kuna watu wanafanya rap, kuna watu wanafanya R&B, kuna watu wanafanya gospel flavor, kuna watu wanafanya nini, na jamii imeanza kuwapokea. Zamani ulikuwa huwezi kukuta mwimbaji wa injili ambaye labda ana muonekano kama wa kwangu hivi, lakini sasa hivi tupo na mziki tunaofanya na watu wanaupokea.
Na muziki unaendelea.
Kwa hiyo
Hata ukimwona mchungaji anaitwa Tribet kama sijakosea jina lake sana.
try.
Yaani yuko sawa na wewe, muonekano wako kila kitu nilikuwa nataka kusema kwamba inawezekana akawa ndio
Inabidi nikamfuatilie, inabidi
Anamuinspire.
kwa
nikamfuatilie jamani muone. Yeah, kwa hiyo mziki ni kweli unakuwa na watu wana support na wanapokea na unaenda kimataifa zaidi, kwa sababu tunajitahidi pia kufanya kazi ambazo zina kiwango kizuri na utunzi mzuri pia, ili kuhakikisha tunafika kimataifa zaidi.
Ambacho labda kinawasukuma nyinyi hasa kuandaa nyimbo za Krismasi ni nini?
Kwanza tunampenda Mungu, unajua, na hii ni tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo kwenye maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima tuishare furaha yetu kwa watu. Ndio maana tukaamua kuandaa nyimbo ya Christmas na watu wanaipokea, wanafurahi pia kwa sababu Yesu kazaliwa kwenye maisha yetu. Hicho ndio kikubwa zaidi tunakifanya kwa sababu ya kumpenda Mungu. Yeah.
Kabla sijaachana na wewe Moha, kabla sijaungana naye Neema Maho, samahani sana Maho, kabla sijaungana naye Neema Mwakasape, labda nikuulize tu kitu kidogo kwamba je, unapoona kwamba muziki wa Injili unakupa faida yoyote au unakupa hasara tu ukiwa ndani ya muziki wa Injili kwa muda wote huu?
Maho. Sasa.
Umeshatoa albamu, inakupa hasara au inakupa faida yoyote ile?
Kwanza kabisa nianze kwa inspirational kwamba haitakiwi kukata tamaa unapofanya kazi ya muziki.
Mwanzoni unaweza ukahisi kwamba unapoteza kutokana na kuwa wewe ndo unatoa pesa kwenda studio, unatoa pesa kwenda kufanya videos, unatoa pesa kila sehemu, unatoa pesa, unatoa pesa, unatoa pesa, lakini muziki wa injili unalipa, unalipa, unalipa tena unalipa mara mbili. Unalipa fedha na bado pia the more unamtumikia Mungu anakupa favor ya uzima. Mimi sikumbuki mara ya mwisho kuumwa ni lini. Na nimekuja kuwaza kwa nini naishi hivi, kwa nini Mungu ananipa favor ya ajabu hivi. Nikagundua ni kwa sababu namtumikia yeye. Ukimtumikia Mungu hakuachi hata sekunde moja.
Yeah.
Kwa hiyo nakuwa na enjoy tu maisha, yani zaidi zaidi nikitaka kuumia naenda kufanya zangu mazoezi, nikirudi nimemtukuza Mungu, basi maisha yanaenda. Kwa muziki wa injili unalipa sana. Kwanza unalipa, unakuwa na heshima tofauti sana na watu wengine.
Yeah.
Ukiwa unafanya muziki wa injili una heshima hata kwa jamii yako. Unaona, alafu pili Mungu anakupa favor, anakupa kibali. Kuna watu ambao mimi naongea nao ambao wangekuwa wananiangalia kwa muonekano wangu wangeniona kama mtu ambaye jamaa mbona msela msela tueleweke, lakini kwa sababu nafanya gospel music na I mean it na ninamaanisha nachokifanya, nakuwa napata connections za watu wengine wakubwa, tunakaa sehemu moja, tunaongea, wanasikiliza mawazo yangu.
Yeah.
It's a good thing. Yeah.
Sawa, shukrani sana. Mtakie mtu mmoja hapo heri ya Krismasi kisha nikuage niungane naye ya Neema.
I say mimi nawatakia wote heri ya Christmas, nawapenda sana.
Heri. Mtazamaji huyo ni Maho Charles, nimeungana naye na sasa naungana naye Neema Mwakasape. Yeye ni mmoja kati ya waimbaji kutoka Sound Special Gospel Singers. Nirejee kwako Mumba, we kama kiongozi wa kikundi hiki cha Sound Special Gospel Singers, una maono gani?
Yes.
Maono yako ambayo umebeba kama kiongozi kwa kupitia hichi kikundi?
Okay, niseme ni maono yetu sote Sound Special Family. Yeah, ninaposema Sound Special Family naunganisha na maproducer ambao tunawatumia kwenye kuandaa nyimbo zetu, lakini na watu wote ambao wako nyuma yetu kama Sound Special. Maono yetu sisi kwanza ni kuwa bendi kamili, a complete set. Yani mtu anapowaalika Sound Special Gospel Singers, wanakwenda pale wapiga drum, wanakwenda pale wapiga guitar, trumpets, yani mziki ambao umekamilika, wanakwenda pale waimbaji. Kwa hiyo sisi tukienda pale tunafanya installation ya mziki, tunaimba live.
Kama tunavyoona Essence of Worship au
Yeah. Sasa sisi tunataka kuwa hivyo.
ndio.
Kwa hiyo huko ndo ambako tunaelekea na tunamshukuru Mungu, hatua ambazo tunazipiga kwa malengo ambayo tulijiwekea, tunakaribia mlango wa mafanikio.
Sawa. Neema, tupe salamu za Krismasi kwanza na karibu katika Mlimani leo asubuhi.
Asante Eli pia.
Sawa. Sasa Neema, tuko tunazungumzia kuhusu Sound Special Gospel na maendeleo ya muziki kwa ujumla.
Yeah.
Kwanza Krismasi kwako imeanzaje?
Christmas nashukuru Mungu iko vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi sina taarifa yoyote mbaya zaidi ya kufurahia tu kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Sasa Neema, wewe ulikuwa na maono gani hadi ukaja mkaungana katika kikundi hiki cha Sound Special Gospel Singers na mkaandaa wimbo sio mara moja, zaidi ya mara mbili, wimbo wa Krismasi? Maono yenu hasa ilikuwa ni nini hususan kwa wewe ambaye umeingia sasa hivi?
Sawa. Labda niseme kwamba kama alivyosema, kama alivyoongea hapa mwenyekiti, ni kwamba katika Sound Special kuna wote ni solo, sawa. Kwa hiyo tulikuwa tunaimba tu mwanzo kama masolo, lakini baadaye ilipokuja wazo lilikuja tu automatic. Nafikiri Mungu mwenyewe anakuwa na mipango yake, kwa sababu lilikuja tu automatic na tulivyoshirikishwa kwamba tunaweza tukafanya hiki kitu, tukaona pia ni kizuri kwetu, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyofanya mara ya kwanza tukaona watu wamepokea vizuri, kwa sababu wazo la kwanza lilikuwa ni kutoa tu Christmas tuachane na hiyo. Lakini ilivyokuwa nzuri, basi baadaye viongozi wakakaa wakasema kwamba tunaweza tukafanya kitu tukiwa hivi hivi ndani ya kundi, kama mwendelezo wa kufanya kazi zingine mbali na hiyo Christmas.
Ikawa mwendelezo. Labda una binafsi kama wewe mlishawahi kujaribu kuimba live mubashara bila kutumia nini, kurekodi nyimbo, unaimba kupitia vyombo na
Yeah, sometimes huwa tunafanya hivi, lakini tunafanya sio kwa viwango ambavyo tunavitaka. Kama alivyoongea mwenyekiti, tuna ndoto za kufanya hiyo live katika ukamilifu wake, lakini ukamilifu wake unataka hatua fulani ili tuzifikie. Kwa hiyo tunafanya, lakini sio kwa kiwango ambacho kinatakiwa sana.
Kiongozi, tumekuwa na uhaba wa nyimbo nyingi za Krismasi katika hapa Tanzania, hususan nyimbo zile za lugha adhimu kabisa ya Kiswahili.
Yeah.
Tunazo nyingi za upande wa ukoo nje. Tunakosea wapi au kuna kitu gani ambacho kinakosekana?
Mimi niseme watu wengi ambao wanatunga hizi nyimbo nafikiri ni woga wa kufikiri kwamba hawatapokelewa kama hawatatumia lugha ya Kiswahili. Lakini wengine ni kwa sababu ya vionjo. Yaani anahisi kwamba akitumia Kiingereza basi kionjo kitakuwa kitamu zaidi kuliko
Kitakuwa kitamu, lugha inakuwa ina mkazo.
lakini niwaambie lugha ya Kiswahili ni lugha adhimu kama ulivyosema, ni lugha tamu hata ukiimbia. Na lugha ya mziki bwana ni nzuri. Hata kama uelewi anachokiimba mtu, lakini ile melody na kama mziki umepangwa vizuri, watu tunacheza.
Ndio. Ndio.
Zinapigwa nyimbo za magharibi huko hatujui lugha, lakini watu tunaibuka nazo, tunaruka vya kutosha tu.
Yeah, huko mbali watu.
Kwa hiyo wasiwe waoga. Kwa mfano sisi kwenye wimbo wa Christmas kwenye kiitikio kweli tumetumia ile version ya Jingle Bell, na tumetumia ile kwa sababu tulitaka kuonyesha kwamba hii Jingle Bell inaweza ikaimbwa kwa staili nyingine na bado ikabaki kuwa tamu, lakini verse zote tumeimba kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio. Ya, kwa sababu tuko na mpango kwamba ikiwezekana tuone karibia kikundi chote cha Sound Special Gospel Singers, lakini tutaona wachache kutokana na muda.
Yeah. Sounds.
Labda nimalizie kwako Neema kabla sijaungana naye Beatrice Kasape. Neema, kwanza utaniambia mtu unampa salamu nani ya Krismasi mmoja wapo. Usiseme wote kama alivyoongea sema wako wewe mmoja, alafu niambie wewe una maono gani katika muziki wa Injili binafsi.
Mmoja, yeah. Sawa. Kwanza kabisa nikirejea hilo la kwanza, leo niseme kwamba leo ni nasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, lakini pia leo ni siku ambayo mamangu alizaliwa.
Oh, wow. Ni nzuri.
Kwa hiyo niseme
Unaweza tukamwimbia mama happy birthday. Mama huko kama unatuona heri ya
Happy birthday.
yeah, kwa kweli.
kuzaliwa. Ndio.
Kwa hiyo niseme salamu zangu za Christmas nazidedicate kwake kwa niaba ya watu wote.
Ndio.
Mama yangu nakupenda sana, Mungu akupe maisha marefu zaidi ya hapa, uone hata vitu ambavyo bado hujaviona.
Ndio. Ndio.
Lakini nikirejea tena kwa swali lako la pili ni kwamba tunakuwa tuna maono gani katika swala zima la mziki, ni kwamba ni maombi yangu binafsi, lakini pia ni maombi kwa ajili ya kundi la Sound Special Gospel Singers. Yaani liwe ni kundi ambalo litakuwa ni tofauti na makundi mengine ambayo yamezoeleka, yalianza yakafa. Naomba Mungu yani hili liwe kundi la mfano ambalo litawatia moyo wengine watatamani, hata ambao bado hawajaingia katika kuimba au hawakufikiria hata kuimba au kuanza kundi. Yaani tukawe ni mfano wa kuigwa. Liwe ni kundi ambalo lina msimamo.
Shukran sana Neema, shukran sana. Najua na mengi ya kuongea.
Sawa.
Naomba tu nikukatize ndani, nikuruhusu uende na sasa tuungane naye Beatrice Kasape hapa hapa katika Mlimani leo asubuhi.
Sawa. Asante. Sawa.
Mtazamaji, hiki ni kikundi cha Sound Special Gospel Singers ambapo tuko tunajadili maendeleo ya muziki wa Injili, huku tulikuwa tumejikita zaidi kwenye upande wa sikukuu hii ya Krismasi ambayo inafanyika leo duniani kote, na mmoja kati ya watu ambao wanasherehekea ni wao kama Sound Special Gospel Singers, na wametoa wimbo maalum kwa ajili ya sikukuu hii ya Kiswahili kwa sikukuu hii ya Krismasi kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili. Na nikwambie kwamba nilitamani sana ni tukione kikundi chote hapa, lakini kutokana na muda tutawaona wawakilishi wachache, na sasa nitakuwa ndaona naye Neema, na Neema ndiye atakayekuwa wa mwisho, japo nitatamani wale wengine kipindi tunamaliza na Neema basi waungane na sisi hapa kwa ajili ya kukuaga na kukutakia heri ya Christmas. Beatrice Kasape, samahani nimekuita sana Neema. Beatrice Kasape, habari kwanza ya kwako.
Salama.
Karibu sana katika Mlimani leo asubuhi.
Asante.
Sawa. Beatrice Kasape, labda utuambie safari yako fupi kidogo kabla hatujaongelea kuhusu mada yetu hapa. Tuambie safari yako fupi kidogo ya kimuziki wa Injili.
Kwa upande wangu nimeanza kuimba tangia nipo mdogo.
Ndio.
Nimeanzia Sunday school, tukaendelea endelea hapo mwaka 2013 tukatoa albamu yetu kama Bedora Sisters. Baada ya hapo ndo tukaendelea mpaka leo hii tumeungana na Sound Special Gospel Singers.
Ndio. Sasa umeona kwamba kuna nini cha ziada ambacho toka ulipojiunga katika Sound Special Gospel Singers? Kuna nini ambacho kimeongezeka ambacho mlikuwa mna labda sio mlikuwa mnakikosa, ila ambacho nakiona kwamba hichi kimeongezeka na kinaniongezea mimi talanta yangu ambayo nimepewa na Mungu?
Kwanza kabisa katika yani kutoka kule mwanzo toka 2013, maana hapo ndo tulipoanza kurekodi.
Mpaka saa hizi. Yaani nimeongezeka kitu kikubwa, kwanza kwenye upande wa kuimba.
Ndio.
Hivyo nikopo naimba, lakini yani sasa hivi kimeongezeka zaidi. Yaani unapokutana na watu tofauti, mara wanakurekebisha kama hapa labda hujaimba vizuri, hapa ufanye hivi, hapa ufanye hivi ili uongezeke kitu fulani. Kwa upande huo. Pia swala lingine, yani ile kuongezeka upana wa kujulikana tofauti na vile tulivyokuwa tunafanya kama Bedora Sisters, na sasa hivi imeongeza ile watu kukujua na pia kujifunza zaidi kwa habari za muziki zaidi.
Ndio. Mwenyekiti, nirejee kwako. Tuna maono mengine ya kuandaa nyimbo za Christmas kadhaa.
Sisi kwa sababu ni waimbaji hatuwezi kujipa limit. Hapo Mungu ambapo atatupa maono tena ya kuandaa wimbo mwingine wa Krismasi, basi usishangae hata mwakani tukaje na wimbo mwingine ambao labda utakuwa na maadhi tofauti na huu ambao upo. Yeah. Na inawezekana sio Christmas tu, tukaja tukaibuka na wimbo wa Pasaka. Yes, kwa sababu ni waimbaji na ni jambo ambalo linawezekana.
na inawezekana
Yes.
Mimi binafsi ni mpenzi wa reggae, siye kuona mtu apige reggae ya Krismasi. Hivi kweli vitu tunaweza kupata reggae ya Krismasi?
Tunaweza tukapata, tuombe uzima.
Tuombe uzima. Sawa. Nirejee kwako, nimemuuliza hapa Neema kwamba yeye ana maono gani kama mwimbaji binafsi na kama mmoja kati ya mwimbaji kutoka katika kikundi cha Sound Special Gospel Singers. Kwa kweli yako vipi? Una maono gani kwa kweli?
Maono yangu yani napenda hii Sound Special Gospel Singers tuendelee mbele zaidi, tuvuke mipaka, tujulikane Afrika, East Africa na dunia nzima kwa ujumla. Pia tusije tukatengana. Yaani tuishi katika mshikamano na upendo zaidi. Ndo maoni yangu jinsi ninavyoona.
Mwenyekiti hapa nasikia kwamba nafikiri mwenyekiti atazingatia hilo kwamba mtaishi kwa upendo. Nirejee kwako tena, tukiachana na waimbaji ambao uko nao unaishi nao kila siku kutoka katika kikundi hiki, mwimbaji gani mwingine wa Tanzania ambaye ukimsikia unasema kwamba ndio ananibariki?
Mwimbaji mwingine tofauti na
kikundi chako?
Christina Shusho.
Christina Shusho, sawa. Kutoka nje?
Kutoka nje nampenda Rebecca Marope.
Rebecca Marope, sawa. Nitamani pia nimuulize mwenyekiti hapa.
Mimi nampenda sana Rose Muhando kwa hapa Tanzania. Lakini kutoka nje kuna mtu anaitwa Pray Odede from Nigeria.
Sawa, mimi binafsi na kuna mtu anaitwa Tasha Cobbs, naoga namfuatilia kidogo na mchungaji ambaye alikuwa anamwambia pale kidogo anafuatilia sana. Kwa hapa Tanzania wote. Nawapenda wote.
Yeah.
Na kama unavyoona hapa niko na kikundi cha Sound Special Gospel Singers, na nilitamani labda wale wengine ambao hawako hapa mbele kama wangefika hapa ili tu kwa pamoja tukuage mtazamaji, na muda mfupi tutaweka nyimbo hapa ya nyimbo kabisa maalum ambayo wameweka ya Christmas kupitia hapa hapa Mlimani leo asubuhi. Mimi naitwa John Maganga na kama unavyotuona sasa hapa tunakaribia kukamilika. Mmoja asimame kwa hapa nyuma yangu. Mtazamaji, hiki ni kikundi kizima cha Sound Special Gospel Singers, na mara kwanza tumekupigia kapela na sasa pia tukuage kwa kapela ili twende tuanze. Kama tunaweza kupiga kapela yote haraka haraka.
Okay. Is born a child, is born a savior, Lion King of Judah, kwangu ni Messiah.
His name is Jesus, light to the world. Kama kuna kiza, Prince of Peace, joy to the world.
Is the King,
Everybody is happy, everybody celebrating.
To Mary was the son, to the world a redeemer. God the Son, the overall ruler. My soul provider, the real sin winner.
Amezaliwa Yesu, mzigo tena sina. Ameniokoa, I'm no longer sinner. Kuzaliwa kwake ndio nasema Christmas. Sehemu ya
Uyahudi, Yesu kazaliwa, zama za mfalme Herode. O mamajusi wa mashariki walifuata nyota wakiuliza,
yu wapi mfalme aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota,
tuje tumsujudie. Herode naye Akavimba, akakasirika na kusema watoto wote wa kiume wauawe.
Walioyapanga
hayakufanyika,
walioyataka
hayakufanyika, maana aliyezaliwa ni mtoto wa kifalme, maana aliyezaliwa ni mfalme mwenyewe.
Naam. Bila shaka naona kina Tasha Cobbs wakubwa hapa wako na kina Tribets wakubwa hapa nawaona. Mimi naitwa John Maganga na bila shaka nitumie nafasi hii pia kuwatakia baadhi ya watu heri ya Krismasi. Pia nisimsahau mama yangu mzazi huko aliko kwamba namtakia heri ya Krismasi pamoja na familia yangu yote kwa ujumla. Mimi nawatakia heri ya Krismasi. Kwa niaba ya uongozi pamoja na timu nzima ya Mlimani Leo Asubuhi tunakutakia heri ya Krismasi mtazamaji ambaye unatazama kupitia Mlimani TV wakati huu. Mimi naitwa John Maganga, nilikuwa na Sound Special Gospel Singers. Kwa heri na heri ya Christmas.
Amen.
Yeah.
Sound Special.
The King is born. Christ is the name, Prince of Peace.
Yale yalotabiriwa yametimia, amezaliwa Masihi, uweza wa kifalme ubegani mwake. Tumepewa mkombozi wa wanadamu na dhambi zao, amekuja kwetu kutuletea wokovu leo.
Tufurahi, tushangilie, amezaliwa Bwana. Merry, Merry, Merry Christmas. Tufurahi, tushangilie, amezaliwa Bwana. Merry, Merry, Merry Christmas.
Jingle bells, jingle bells, jingle round the world. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas, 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 Merry Christmas, Christmas, and a Happy New Year.
Namuita Yesu wangu, Simba wa Yuda, ameletwa kuja kwetu kufuta kabisa dhambi za ulimwengu na magonjwa yote, kutuweka huru. Haleluya.
Bethlehemu ya Uyahudi, Yesu kazaliwa, zama za mfalme Herode. O mamajusi wa mashariki walifuata nyota wakiuliza,
Yu wapi mfalme aliyezaliwa? Maana tumeiona nyota, tuje tumsujudie. Herode naye akavimba, akakasirika na kusema watoto wote wa kiume wauawe.
Walioyapanga hayakupangika, walioyataka hayakufanyika. Maana aliyezaliwa ni mtoto wa kifalme, maana aliyezaliwa ni mfalme mwenyewe.
Jingle bells, jingle bells, jingle round the world. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas, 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 Merry Christmas, Christmas, and a Happy New Year.
He's born a child, he's born a savior. Lion King of Judah, kwangu ni Messiah. His name is Jesus, light to the world. Kama kuna giza, he's the King, Prince of Peace, joy to the world. Everybody is happy, everybody celebrating. To Mary was a son, to the world a redeemer. God the Son, the overall ruler. My soul provider, the real sin winner. Amezaliwa Yesu, mzigo tena sina. Ameniokoa, I'm no longer sinner. Kuzaliwa kwake ndo nasema Christmas.
Imanueli, Mungu pamoja nasi, kazaliwa, ameleta ukombozi. Merry Christmas